Alitoa unabii juu ya mifupa.
Mifupa hiyo,
Mifupa hiyo ilikuwa mikavu, mikavu bondeni. Ezekieli mtumishi wa Mungu alitoa unabii juu ya mifupa.
Mifupa hiyo,
Mifupa hiyo ilikuwa mikavu, mikavu bondeni. Akatabiri kuisha kwa mifupa mikavu, na hiyo mifupa ikasogeleana, ikatokea mishipa na nyama juu yake, ngozi ikaifunika mifupa ikawa hai. Akatabiri kuisha kwa mifupa mikavu, na hiyo mifupa ikasogeleana, ukatokea mishipa na nyama juu yake, ngozi ikaifunika mifupa ikawa hai.
Enyi wafu wa kiroho, ninyi wote mtendao dhambi mbaya, wapinzani wa Injili, wapotoshaji wa Injili, mnahitaji kuhuishwa mpate kuishi. Mwaminini Mwokozi Yesu aliye hai, maisha yenu yapate kubadilishwa. Enyi wafu wa kiroho, ninyi wote mtendao dhambi mbaya, wapinzani wa Injili, wapotoshaji wa Injili, mnahitaji kuhuishwa mpate kuishi. Mwaminini Mwokozi Yesu aliye hai, maisha yenu yapate kubadilishwa.
Bwana wa majeshi asema hivi, nitatia pumzi ndani yenu sasa. Bwana wa majeshi asema hivi, nitatia pumzi ndani yenu sasa, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi milele yote, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi, nanyi mtaishi milele yote.
Yeye ndiye muumbaji wetu Baba, tangu zamani za kale, zamani za kale. Yeye ndiye muumbaji wetu Baba, tangu zamani za kale, zamani za kale. Aliyapulizia mavumbi yakawa nafsi hai, aliyapulizia mavumbi yakawa nafsi hai. Hashindi lolote ukimwamini anaweza, hashindi lolote ukimwamini anaweza.
Wewe mfu wa kiroho, usikate tamaa, hata leo anaweza kukuumba upya kiroho kwa njia ya Roho Mtakatifu anaweza. Yesu atakutakasa, utakuwa kiumbe kipya chenye uzima milele. Wewe mfu wa kiroho, usikate tamaa, hata leo anaweza kukuumba upya kiroho kwa njia ya Roho Mtakatifu anaweza. Yesu atakutakasa, utakuwa kiumbe kipya chenye uzima
TAMEKWA, naomba mrudi hapa hivi. Leo mtatuongoza sifa hapa. Yaani.